Wasimamizi mliowaamini na kutuletea kwa ajili ya kusimamia ziwa hili, hatuoni chochote, hatuoni lolote wanalolifanya kwa ajili ya kulinusuru ziwa hili. Kwa hiyo kupitia ujio wa mama yetu hapa tumepata matumaini mapya kwamba huenda kero yetu ikasikilizwa. Na kero tulionayo kubwa kama wavuvi inayotuumiza ni hii kwamba wavuvi wa Lingineti, wavuvi wa Doano tunalipa leseni halali ya kiserikali, lakini hawa wavuvi wanaoliharibu ziwa letu hili Tanganyika hawalipi leseni halali, ila wanachokifanya wasimamizi wa hili ziwa wanawachangisha wale hela ili kwamba, lakini pesa ile haifiki serikalini, maana haina risiti halali ya kiserikali.
Hongereni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya, lakini nimefarijika kwa utayari wenu wa kusaidiana na serikali kuzuia hawa ndugu zetu wanaotumia zana haramu za uvuvi. Na naomba niwaahidi, timu yangu iko Kigoma, wataalamu wetu wako huko, na waelekeza wafike hapo Kasanga ili wakutane nanyi wakati na mimi najipanga kuja kwa ajili ya kukutana na nyinyi, tuseme kwa pamoja. Kwa hiyo hilo ni la kwanza.
Kwa hiyo na mimi kama mdau wa uvuvi naamua kumchangia mama kwa ajili ya kwenda kuchukua fomu, naomba unifikishie.
Pia natoa mchango wangu kidogo, utampelekea Mheshimiwa Waziri akampe mama, ili wakati wa kwenda kuchukua fomu aiweke na hiyo fedha nitakayoitoa hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nani kama mama?
Ambao wanataka kuchangia 10,100. Yaani huyo mtu ana akili sana. Hivyo tunapokea. Wengine wanasema mbona diwani anaongea tu, au mwingine analeta na leo kando hizi sina. Jamani, na nego kama uko na
Na mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi ya Umoja wa Vijana Mkoa wa Rukwa, maana nikizungumza Umoja wa Vijana mkoa wote huu wa Rukwa, natoa na nakabidhi mbele yenu 30,000 hizi.
Nami pia kwa kuwaunga wenzangu natoa kiasi changu cha fedha shilingi 10,000 kwa kumsapoti mama.
Tupu dumu chele kitazireshi ichiziba.
Pia Mheshimiwa Waziri, wavuvi kwa umoja na kwa mapenzi mema na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tumekuwa na imani naye na matumaini, sisi kama wavuvi tumeamua kumchangia 555,000 katika kumsapoti katika namna ya kuchukua fomu ya kugombea urais.
Hongereni sana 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 na niwashukuru sana sana ndugu zangu. Pili, naomba niwashukuru sana kwa pongezi ambazo mmempa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya na mapenzi yake mema kwa sisi wavuvi. Na mimi nazipokea, naamini Mheshimiwa Silvia atanifikishia, maana wiki ijayo wote tutakuwa Dodoma. Naamini atanifikishia na mimi nitazikabidhi kwa Mheshimiwa Rais wetu kwamba hizi ni fedha za wavuvi wenzako, maana na yeye ni mvuvi mwenzetu. Kwa hiyo nitamkabidhi ili achanganye kwenye pesa ambayo tayari wameshaanza kumchangia Watanzania wengine, na sisi wavuvi tumwambie za kwetu hizi hapa azipokee na ziweze kumsaidia kuchukua fomu na kuanza kampeni ambayo iko mbele yetu.